Wakulima, mkombozi amefika.
Tumekubaliana sasa sisi na wadau mbalimbali wa korosho ikiwemo bodi ya korosho yenyewe kuona ni namna gani tutawezesha sasa wabanguaji wadogo wadogo kuweza kupata vitendea kazi stahiki ili kuweza sasa kuongeza tija ya kwenye zao hili la korosho. Kwa hiyo tumepanga kama nilivyosema, wadau hawa tumepeana majukumu, bodi ya korosho kama msimamizi mkuu, lakini SIDO wao kama watu wa teknolojia ya namna gani tutapata mashine mbalimbali ambazo zitaweza kukidhi mahitaji ya wabanguaji wadogo wadogo, lakini watu kama Equity Bank wao watatoa pesa sasa kwa wale wanaofabricate zile mashine kuweza kupata capital ya kununua materials na kutengeneza zile mashine kwa wingi zaidi. Lakini haitoshi, hao Equity watawasaidia wakulima wadogo wadogo au wabanguaji wadogo wadogo kupata working capital kwa ajili ya kwenda kununua korosho za kubangua kwenye vyama vya msingi kama serikali inavyotoa miongozo yake. Kwa upande sasa wa Pass Leasing, wao wamepewa jukumu moja tu, kuhakikisha sasa hivi vikundi vinamiliki zile mashine kwa mtindo wa leasing na watakuwa wanazilipia kidogo kidogo.
Watakudhamini ili uweze pata mikopo kiwepesi.